Hatua ya serikali kutoa shilingi bilioni 17.4 kufadhili masomo katika shule za sekondari na zile za msingi kwa muhula wa kwanza wa mwaka wa 2021 sasa imezua mchecheto. Kulingana na waziri wa elimu Profesa Magoha, shule za sekondari zitapokea shilingi bilioni 14.8 huku zile za msingi zikipokea bilioni 2.6. Ikiwa siku ya pili wanafunzi kuendelea kuripoti shuleni tayari kwa muhula wa kwanza, baadhi ya wazazi wanahisi ni wakati serikali iingilie kati na kuwanasua wengi ambao wamekaliwa na hali ya uchumi.
Vitu zile ambazo zinahitajika kwa mtoto, tuseme vitabu, hata kalamu, zile ambao serikali ambao iko na machinery ama iko na mawezo, tuwezeme kama vitabu tuko na government printers, mashine ziko, ingekuwa inasaidia wazazi kutengeneza vitabu za kusoma, hizi textbooks, tuseme vitabu za kuandika, ili mzazi asiwe akafinywa sana, pengine mzazi abakie na kununulia mtoto nguo peke yake tu.
Wanateta kwamba japo serikali inafadhili elimu, vifaa vya kuripoti shuleni na haswa kwa wa kidato cha kwanza ni vya bei ya juu na serikali ina jukumu kuwaondolea mzigo huo.
Ukiangalia kama hii jambo ya watoto ambao wanaenda shule wakati huo wa form 1, hao watoto wameshafinywa zaidi. Ukiangalia kama ni upande wa school fees, upande wa zile vitu ambazo mtoto anahitajika aende nazo shule, zote zimeongezwa bei. Huko kwa mashule ukiangalia kama ni boarding, boarding zimeweka pesa mingi kuliko kiwango cha mzazi ambao aweze akafikia. Hata tukiangalia wale watoto ambao hawaendi boarding, ukiangalia juu ya vyakula, chakula ziko juu. Yaani kama ukiwa na 1000 ni kama uko na 100 kwa mfuko tu.
Quinton Musyoka, Undugu TV.